Jua zaidi kuhusu mahusiano ya ndoa. Wanawake wana uwezo mkubwa wa kushindwa kumlinda mwanaume. Ni watu wa kulialia na kulaumu muda wote. Wengi wao ni makatibu wenezi kwa kueneza habari za wanaume zao. Eti utawasikia wakisema wanaume wote ni mbwa, kwani wanasahau mbwa hao hao ndio wanawavalisha na kuleta chakula nyumbani. Sasa sijui wao ni mama mbwa au vipi? Hata kwenye Biblia Yeremia 31 mstari wa 22 unasema, mlinde mumeo akutunze, akikutelekeza ni uzembe wako. Mheshimu mumeo akuheshimu, akichepuka ni uzembe wako. Leo nitakupa mbinu za kumlinda mumeo, lakini kwa leo nitakupa chache tu. Mbinu ya kwanza, kila nalokwambia mwanaume wewe libebe hivyo hivyo tu, kwani wana maneno sana hawa watu. Ukiingia anga zao kuchomoka mpaka Mungu apende. Mwanaume ni rahisi sana kukuahidi ghorofa wakati mwenyewe anaishi kwao tu, ili akupate, akutumie na akutangazie undani wako. Na wanaume tulivyokuwa wajinga na wavivu kufikiri, tunamtongoza mwanamke huyo huyo ili tuhakikishe tulichohadisiwa kama ni kweli. Wanaume bwana, kila mwanamke atakayekutana naye anamuahidi kumlinda. Sasa sijui dhidi ya vita gani. Dada, mama, omba Mungu juu ya mumeo, kwani giza ni nene na baridi ni kali. Mbinu ya pili, wacha falsafa za washenzi ambao walileta kauli ya haki sawa kwa wote. Kumbuka wewe ni final edit ya Mungu. Baada ya Mungu kumuumba Adam, Mungu akamwediti binti mrembo Hawa ili kumsaidia mwanaume na sio kujilinganisha naye. Au kama vipi tuwape na ndevu basi. Kumbuka Mungu hakosei, bali Mungu huboresha kilichokuwa bora. Mwanamke ndo hai, kwani akibeba mimba na kuzaa humsaidia mtu kuishi, na akifariki basi anaondoka na uhai wa mtu. Hivi mnajua kwa nini hamkupewa ngozi ngumu na misuli? Kwa sababu nyie ni watu wa kutumia akili tu na sio nguvu na jasho. Kwa kizungu tunaweza kusema mwanamke ni smart workers, kwani anatumia brain, na mwanaume ni hard workers, kwani anatumia power. Tumia akili kuzijenga changamoto anazokupatia mumeo ili kujijenga na uache kulaumu. Mwanaume ni kama kuku, ukimpatia mahindi ataendelea kudonoa gunia lenye mahindi yale yale. Sasa usipomfukuza gunia lote litakwisha. Mbinu ya tatu, usimpe fursa mwanamke yoyote kuwa karibu na mumeo. Katika hili pia kuwa mkali kama unavyokuwa mkali mtu akitaka kushika nywele zako ulizotoka kusuka saluni. Mbinu ya nne, mwanaume akichoka anahitaji upweke. Ukijaribu kumlazimisha utajibiwa majibu mpaka mwenyewe ukimbie. Hata kama ukiwa una habari njema, subiri dishi litulie, maana mwanaume akichoka huwaga dishi linayumba kweli kweli. Ni tofauti na nyinyi, mkichoka mnahitaji mahaba na uongo eti sitokuacha hata ardhi ipasuke, hali ya kuwa likitokea hata tetemeko la ardhi ya dakika 5 unakimbia hata kumsahau mtoto. Shida inakuja pale wote mnafanya kazi, wote mnarudi mmechoka. Mke anahitaji kupetiwa petiwa na mwanaume anahitaji kupumzika. Kitachotokea hapo, mwanaume ataondoka akiwa amenuna na mwanamke atahisi kuwa amemkosea mumewe na kuamua kumfatafata kila anapokwenda. Matokeo yake inakuwa bored na ugomvi unaibuka. Ndio maana ukifuatilia chanzo cha migogoro mingi kwenye ndoa haina kichwa wala miguu. Mwanamke, take care. Mbinu ya tano, heshimu jasho la mumeo. Acha matumizi ya hovyo, badala yake mpe tafu mumeo. Usikubali kumpiga mumeo mizinga kwa matumizi yasiyokuwa na maana. Hakuna mwanaume anayependa kupigwa mizinga bila sababu yoyote ya msingi. Ukiweza msaidie hata mfuko mmoja wa cement kwenye nyumba yenu mnayojenga.
Kisha mumeo atajisikia faraja. Mbinu ya sita, usimnyime mumeo tendo, kwani ni muhimu sana kwa wanaume. Akilikosa kwako atalitafuta kwa viguna njia, hata kwa kuonga mshahara wote. Hakuna mwanaume mwenye uwezo wa kulikosa tendo hilo. Kibaiolojia, mwanaume analiwaza tendo hilo kila baada ya dakika 7. Mlinde mumeo asikutane na majambazi wa mtaani na mshahara wote ukaishia huko kuwanunulia watu chipsi, savana na kulipa kodi za chumba asicholala. Ningekuwa na uwezo, ningemwomba Mungu wanaume wote siku ya mwisho twende mbinguni, maana tushakaa sana kwenye moto. Mbinu ya saba, usiwe na haraka ya kutoka bafuni na kujilemba kama mganga wa kienyeji. Uko njiani mwanaume wako anakutana na waliojilemba kweli kweli. Kumbuka, mwanaume hupenda kwa macho na sio moyo kama wewe. Kupendeza sio mpaka upige nywele za bandia, kucha za bandia, kope za bandia, makalio ya bandia na hipsi za bandia. Utazani changu doa, kumbe ni mke wa mtu tena anayejiheshimu. Jilembe kuuteka moyo wa mumeo na sio moyo wa kila mtu. Mbinu ya nane, wanaume wana uwezo mkubwa kukumbuka. Ndio maana mkipishana kidogo tu utaona anakumbushia makosa yote ya nyuma. Utasikia, "Nilikwambiaga sipendi uchezee simu." Unakuta kosa lenyewe ni kuto kumwogesha mtoto tu. Mwanaume akitaka kuoa anaangalia background ya binti, ikiwa mwanamke anaangalia future ya kijana. Hii inamaanisha wanawake wamejaliwa uwezo mkubwa wa kuona mbele kuliko wanaume. Ndio maana wanaume hata upite na mabasi matano ya mabinti, yeye mwanamke hana shida yoyote, anachoangalia ni upendo tu na future yako. Mbinu ya tisa, usimkosoe mumeo hadharani, kwa sababu wanaume hawaamini katika kukosea. Wataalamu wanasema mke kumkosoa mume kunampunguzia nguvu za kiume. Muda wote atakuwa anawaza kuwa hopeless na kushindwa kujiamini mbele ya mke, kazini mpaka mtaani. Mwanaume anahitaji kuheshimiwa kama wewe unavyopenda kusifiwa. Hata Biblia Waefeso 5 mstari wa 22 unasema, nyinyi wanawake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Mbinu ya 10 na ya mwisho, usimpende mumeo mpaka kumsahau Mungu, kwani mwanamke maridadi ni anayemwabudu Mungu tu pekee. Mwanaume alindi kwa limbwata, ushirikina na maji ya kuoshea maiti, maana waume wanalishwa vingi, ndio maana wanawahi kufa maskini. Kwani limbwata wao, nyama iliyochanganywa na damu ya hedhi wao, maji ya kuoshea maiti wao, konokono wao. Kuna wanawake wanaroga jamani, lo, maana hawana hata sura za aibu. Hizi ndizo mbinu tofauti tofauti za kumteka mwanaume, maana Waswahili husema mwanamke mjinga huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Asante sana kwa kunisikiliza. Ulikuwa na mimi msimulizi wako SHAQIR Brown na mwandaji wako Sachi Siren. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya YouTube na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata matukio yetu ya kila siku. Pia usisahau kutufollow kule Instagram Shaqir Mastori. Asante sana, asante kwa muda wako.